Gachagua akiwa church leo ameambia Trump ati anafaa apatie Ruto pressure mpaka make sure ametengeneza IEBC. Na si ati Trump tu peke yake, ati sasa Trump aende ashikane nao ma leaders wengine mpaka wapatie Ruto pressure amake sure ameweka IEBC. Juu sasa unasikia Gachagua anasema ati ndio matokeo ya kura ikuwe fair, ati hata hiyo process ya kufanyia election pia inafaa ikuje ikuwe fair. Sababu sasa kuna mbogi inaitangwa Kriegler, na kulingana na ase Gachagua anasema ati IEBC inafaa ikuwe constituted 3 years before election ndio aanze kutayarisha vile election itapigwa. Na ukisikia Gachagua akibonga hivi niko zile za mzee, kwani umejitayarisha namna gani kupambana na ubazenga? Juu unasikia hii mwezi Gachagua akibonga na ukinote tu Gachagua before end month ifike, kila place tu akipata chance ya kubonga, sana sana ni church juu ndio anazoza siku hizi. Akipata tu chance ya kubonga anasema tu vile atafungua chama, atafungua chama, atafungua chama. Na sasa unasikia hapo hivyo kwa chama leo nimesikia kitungori ni aje. Akona MP fulani hapo hivyo lawyer anaitwa Kaguchia. Usikia Kaguchia amemwambia ikifika hiyo end month, wewe mzee fanya aje, launch chama lakini usi launch number plate. Sasa unajua chama saa ni gari, lakini sasa usi launch number plate. In short anamshow we launch chama lakini usitangaze nani ndio mwenye ata nini ndio mwenye atasimama, unanipata? Juu sasa unajua akitangaza mapema ile side nyingine itaanza kujipanga kupigana. Sasa unajua ile side nyingine ni obvious itakuwa ni either Ruto, kama sio Ruto ni Rao, ama sasa itakuwa ni Ruto, Rao na pia labda candidate wa sasa hawa wakina Riggy G. Sasa ukiangalia hivi vizuri, wanakaa kuchukua nani na mwenye watachukua anakaa kumaliza kwa hizo votes namba ngapi katikati ya Ruto na Raila, na sasa huyo mwenye akina Riggy G watapatia. Na reason hata inafanya Gachagua sana aitishe IEBC ni juu anasema akisikiza vizuri vile maboys wa Ruto wanabonga au saa kina Sudi, sana sana Sudi. Sasa unasikia jana, sijui ni jana ama ni juzi, Sudi alikuwa anabonga akiwa mtaa fulani akisema ati kwende aje ama kwende aje, either we kidney or we ndekni, lazima Ruto ataingia. Hata votes zikikosa kutosha, lazima watatafuta vile wataweka hizo votes mpaka ataingia. Na bado unajua kuna siku ingine yenye ashaisemanga ati akauliza ati ushiona president yote ati amepiga hata mmoja. So Gachagua kwa zile za sasa si basi mweke IEBC tupigane ile sasa kwa kura, kwa ballot box, tuone nani ndio kusema nani ndio nani. Sasa kitu ya mwisho Gachagua akimaliza ameuliza Ruto aje ati kuna wase wanasema ati unadai kwenda miaka 24. Na sasa kama miaka 5 zina kazi kama zimekushinda hata hujapiga hizo 5, hizo miaka 24 wewe unaona kama utapigaje shughuli sasa kwa hizo miaka?